Ni miongoni mwa mashirikiano ambayo tunayo na mashirika na nchi tofauti. Kwa upande wa Tanzania na Korea, tumeingia makubaliano ya kujenga kituo maalum tunaita Oceanographic Data Center ambacho itakuwa ni kanzi data kwa takwimu zote za bahari, na pia tutatumia kituo hicho katika kutumia satellite kufuatilia mambo ya uvuvi haramu katika bahari ya Hindi pamoja na maziwa. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana na ni kituo cha aina yake kwa Afrika ambayo Tanzania wamebahatika kwa kufanya kazi na serikali ya Korea, na kina takriban dola milioni 4 ambayo ni bilioni 100 zitatumika katika kujenga kituo hicho, na ni mradi wa miaka 5.
Cha msingi kwanza ni kwamba kama wadau wamejitokeza na kuweza kutupatia fedha ili tuweze kuweka ulinzi hasa katika bahari zetu, ambako tunajua asilimia kubwa sana, kama tulivyomsikia mkurugenzi, jamii kubwa inategemea bahari, inategemea pia maziwa. Kwa hiyo ni jamii zile, kwanza ni kuwahusia zile jamii ambazo ziko karibu na maeneo ya bahari kutunza mazingira yetu, sio kwa ajili yetu tu, lakini pia na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tuyatunze yale mazingira, tutumie nyanja na zile taaluma na ujuzi ambao tunafundishwa kuweza kutumia bahari katika usahihi badala ya kutumia zile njia ambazo ni haramu na hazitakikani. Kwa hiyo na pia kutunza vile vitendea kazi ambavyo hawa wadau wanakuwa wanatoa, ndio kama vile serikali ya Japani pamoja na UNDP na kwa ushirika na Tanzania zilitoa hiyo boti ya kwanza na kuna boti nyingine tena itakuja. Kwa hiyo tunawahusia kwamba waweze kutunza na vitendea kazi vingine, sio ambavyo inatoa tu UNDP, lakini kwa ujumla wadau wote ambao wana mapenzi mema na taifa letu tuweze kuvitumia vizuri ili kuwa encourage zaidi wadau wengine wengi zaidi kuweza kuwekeza na kutoa kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Lakini wasijihusishe na masuala ya uhalifu. Tunaweza tukasema kwa mfano maeneo ya baharini kunaweza kukawa kuna mambo ya uhalifu kama uvuvi haramu, lakini mali za magendo na masuala mengine ya usafirishaji wa madawa ya kulevya au matumizi. Sasa mashirika kwenye sheria yake hayaruhusiwi kufanya shughuli zote hizo haramu. Kwanza wanakuwa wamekosea kwenye sheria namba 24 ambayo wao ndo wanafanya kazi kupitia sheria hiyo, lakini pia wanaweza kawa wamekosea kwenye sheria mbalimbali zile za makosa ya jinai. Kwa hiyo mimi nilikuwa na waasa kama ikifikia kipengele cha kwenda kufanya kazi za shughuli za wavuvi, basi wafanye shughuli za uzalishaji, wawaelimishe, wawafanyie elimu, lakini wawawezeshe kama kufanya miradi ya kimaendeleo.